Yes, habari kubwa wiki hii ni kuhusu jezi za Simba ambazo zimevuja katika mtandao, jezi ambazo zimesambaa sana mtandaoni zikionekana jezi ya nyumbani ile nyekundu ambayo Simba huitumia mara kwa mara, lakini jezi nyeupe na pia jezi ya bluu. Sasa katika hizi jezi mahali ambapo zimepigwa inaonekana ni sehemu, hii picha imepigwa ni sehemu ambapo unaweza ukasema mtu huyu alizipiga kwa kuibiaibia, na sehemu pia sio nzuri. Unaweza ukaona kama labda ni corridor ama ni wani, ni sehemu ambayo sio nzuri. Na mpigaji wa hizi picha hakutumia pia kamera nzuri, na mara kama alitumia simu basi simu haikuwa simu nzuri. Lakini alipoulizwa mwekezaji na mzabuni wa jezi hizi, kampuni ya Jayrutty na kiongozi wa Jayrutty Investment alisema kwamba zile sio jezi rasmi za Simba na kitendo kilichofanyika pale ni kwa kutokana na figisu za washindani wake kibiashara ambao wao wamepanga kumharibia yeye kibiashara. Kwa hiyo alisema jezi rasmi bado hazijatoka na zitazinduliwa rasmi siku si nyingi, lakini Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa Simba, yeye amesema kwamba yeye jezi hajaziona yeye kama yeye, kwani yeye pia huziona jezi kwa mara ya kwanza sawa na mashabiki siku ambayo wanaonyeshwa hiyo jezi. Kwa hiyo jezi hajaziona, lakini akasema kwamba kama jezi zile zilizovuja ni za kweli, basi kampuni ya Jayrutty na Jayrutty wapongezwe kwa jezi walizozitoa, kwani ni jezi nzuri na zina maua mazuri, cutting yake ni nzuri, alisifia cutting yake. Lakini pia Ahmed Ally alisema kwamba Jayrutty anapitia ushindani mkubwa kutoka kwa wazabuni wengine ambao wanataka kuizabuni Simba, hivyo wanajaribu kumharibia kibiashara kwa kitendo kama kile cha kuvujisha picha za jezi pasipo siku rasmi kufika. Hivyo wakashauri kwamba wanasimba wamuunge mkono Jayrutty kwa kununua jezi ambazo atazitoa Jayrutty. Lakini pia akasema hana uhakika kama zile ni jezi rasmi ya Simba, lakini kwa upande wake yeye anaona ni jezi nzuri na jezi bora zaidi kwa Simba kuwahi kuzitumia, kwani katika miaka ya nyuma walikuwa wanapata jezi za tofauti, lakini ile jezi imekuja ni jezi nzuri sana kwa upande wake. Aidha, jezi hizi mashabiki wengi wamekuwa na maoni yao, haswa mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba jezi hii zile ni mbaya, lakini wapo ambao wanasema pia jezi zile ni nzuri kutokana na ule muonekano wake. Wengine wanasema kwamba jezi ni sio zenyewe, sio jezi rasmi za Simba, bali ni mtu tu amezipiga picha kwa nia ovu ya kuweza kuharibu muonekano wa zile jezi. Lakini wengine wamesema ni jezi rasmi na zimevuja, hivyo watu wasubirie jezi hizo kutambulishwa. Aidha, utambulisho wa jezi hizo umesogezwa mbele kidogo kutoka tarehe 27 ulipopangwa pale kwenye ukumbi wa Superdome, na sasa utafanyika tarehe 31 Agosti mwezi huu. Sasa nataka maoni yako, wewe unaonaje jezi hizi ambazo zimevuja? Nini maoni yako? Ni jezi rasmi za Simba ama sio rasmi? Lakini licha ya hivyo, unazionaje hizo jezi? Ni nzuri ama ni mbaya?